Wekelea mikono, huo moto, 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 huo moto. Natangaza kwamba leo ni siku yako mpya ya kupokea moto, kupokea moto. Leo ni siku yako mpya. Leo unapata nguvu, unapata nguvu ya kuomba zaidi, ya kuomba zaidi. Maombi ya uamsho hayo yameanza, maombi ya uamsho, maombi ya uamsho.
Yesu. Na kutaka hukumu ya Roho Mtakatifu, huo moto na utuma unakuhukumu. Pigwa moto, pigwa shoti, pigwa shoti, pigwa. Nafsi ya jini naipiga, nafsi ya mchawi naipiga, nafsi za majeshi ya wafu, pigwa shoti, kufa, kufa na kuhukumu. Moja, mbili, tatu, kufa, kufa kabisa, kufa. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu, amefanya mambo
Na suluba nyingi, lakini ndani yake kulikuwa na Roho Mtakatifu ambaye alienda kudondosha yote ngome ya Yeriko, ambaye alienda kuidondosha ile ngome ya Yeriko.
Amen.
Ninazo kila sababu za kusema asante Yesu, maana Mungu amenipa upanga, amenipa upanga wa kukata falme zote, mamlaka zote, madhabahu zote za Ibilisi ninazikata kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Asante.
Namshukuru Mungu, leo nimepokea Roho Mtakatifu. Tangia nizaliwe sijawahi kumpokea Roho Mtakatifu. Nashukuru leo nimeshangaa nguvu kubwa imenipata. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Kwa kweli ninasema asante kwa semina hii. Zipo huduma nyingi zilizopotea kwangu, lakini najua Mungu ni mwema. Nitaenda kufanya kwa usahihi wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Yaani najiona mwepesi kweli, mwili wangu ulikuwa mzima, lakini najiona mwepesi. Alafu na Mungu ameshanifungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wakati anatuita katika huku Mbeya, anatujaza uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani ilikuja nguvu ndani ya kile nguvu gani, ikawa kama kuna kitu kinasukuma kinakuja kwa. Yaani niliona nguvu ya ajabu sana. Naona Mungu ametenda ndani yangu, amenitengeneza Bwana, amenitengeneza Bwana.
Amen.
Hakika Mungu yuko pamoja nami.
Amen.
Hakika Mungu na haja nami namtumikia.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, wewe ndio nitiaye nguvu, wewe ndio niongozaye. Asante Roho wa uwezo, maana matendo yako Mungu ni ya ajabu sana. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu. Yaani hakuna kitu cha kulinganishwa na wewe, hakuna kitu cha kufananishwa na wewe. Uweza wako Mungu ni wa ajabu sana. Una uwezo wa kumtoa mtu unampeleka sehemu pengine nyingine. Asante Roho Mtakatifu, maana matendo yako Mungu ni ya ajabu sana.
Barikiwe sana. Amen. Ongeza sauti. Amen. Amen. Barikiwe sana. Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako makuu. Roho Mtakatifu, umeleta uamsho mkubwa sana kwa ajili ya kanisa lako. Umeamsha wakina mama, umewaamsha wakina baba, wakina vijana wote pamoja na kanisa lote. Asante Roho Mtakatifu kwa matendo yako makuu. Nakubariki na kuinua na kutukuza. Endelea kutenda mengine zaidi katika jina la Yesu. Amen. Mungu abariki. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mama Debora ananena hapa, Roho Mtakatifu alizungumza maneno matatu.
Ambacho Bwana amekidhihirisha, alafu ataomba pia kwa ajili ya kanisa. Basi Debora, pita mbele. Naomba kanisa tusimame. Mtumishi alikuwa anaomba.